Kwa ndugu yangu Senator Moses Masika Wetangula, baba wa Roma, amsalamie.
Ndugu zetu wa Kakamega, Mulembe,
Mlembe andi.
Mulibalamu. Hii safari yetu ilianzia hapa Bukhungu, wakati watu walikuja hapa na mambo haieleweki inaitwa BBI, na tulikuwa hapa Bukhungu, ile mipangilio yao tukaisambaratisha, wakatoroka wakaenda, na sisi tukasema lazima mtu wa Western achukue jukumu ya kulinda mambo yake. Huyu kijana yetu Cleo Malala, mimi nimekaa na yeye kwa Senate kwa miaka 5. Mimi najua yeye ana uwezo, ana akili, ana hekima ya kufanya kazi, na tunataka kumsupport kabisa kabisa. Kaunti zetu za Western, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia, Trans Nzoia, tukisimama pamoja kila mwaka tutakuwa tunapata karibu bilioni 100. Hii ni pesa inaweza kubadilisha maisha ya watu wetu wakifanya kazi sawasawa, na ninajua wale tumeweka ni sharpshooters. Bungoma tuko na Lusaka, speaker wa Senate. Hapa tuko na Senator Malala. Hapa Vihiga tuko na Mheshimiwa Goi. Kitale saa hizi tunaenda kuweka Chris Wamalwa. Busia tuko na Sakwa Bunyasi. Hiyo ni hesabu inaingia haingii? Inaingia haingii? Mnajua watu wetu mmekuwa tunapigia kura rafiki yetu mwingine, tukasukuma gurudumu yake kutoka 1997, tukasukuma 207, tukasukuma 2013, tukasukuma 2017, mpaka akapata kiburi akaanza kutuambia yeye ni Mluhya kuliko sisi. Sasa wakati wake umefika kuonyeshwa ya kwamba utu wa Mlembe pia ana heshima yake, mtu ya Mlembe pia ana fahari yake, na mtu ya Mlembe pia ana viongozi wao. Wakati mimi na Musalia tumeamua kushikana na rafiki yetu jirani yetu William Ruto, wakaanza kusema maneno mengi. Iko mzee wa minyororo kutoka hapa Khwisero na wengine wakatutusi, wakasema maneno mabaya, lakini sisi tukasema if we have our people we have nothing to fear. If our people are standing with us we have nothing to be fearful about, kwa sababu tunajua ile safari tuko nayo, tuko pamoja na nyinyi. Wakati tumetoka kule IEBC, nimeangalia watoto wetu, 90% ya hawa ni vijana 30 and below. Wanahitaji kazi, wanahitaji pesa mfukoni, wanahitaji wawezeshwe kupata mabibi, wanahitaji kujenga nchi yetu. Na hiyo ndi sisi kama Kenya Kwanza tumesema ajenda yetu priority ni kuangalia mtu wa chini tumuinue. Hata kama mama wa soko hapa ana pesa yake ya biashara ya shilingi 10,000, tukimwongezea ingine 10,000 atakuwa ame double stock yake. Vijana wa bodaboda akinunua pikipiki ya shilingi 100,000, by the time you pay umelipa karibu 300,000. Hiyo mambo lazima tutakomesha. Mambo ya NHIF, mambo ya kuboresha elimu. Wakati huu Mkenya wa kawaida anaumia. For the last 40 years, for the first time bei hata ya chumvi imepanda, bei ya unga ndiyo hiyo, bei ya mbolea ndiyo hiyo, bei ya mafuta ndiyo hiyo. Alafu watu wa kuzimia wanasema wakiingia kwa serikali watafanya yale yale Uhuru amekuwa anafanya, kumaanisha watapandisha bei ya chakula, watapandisha bei ya mbolea, watapandisha bei ya kila kitu. Lakini la muhimu nataka kuambia ndugu zangu, huyu mtu anaitwa Uhuru Kenyatta amekata kona, ameambia mzee wa kuzimia lazima sasa ujitetee, wewe utatembea peke yako.
Na mzee hawezi kujitetea, sisi ndio tulikuwa tunamtembeza hapa. Sasa akija mumwambie sisi mambo yetu na yeye ilikwisha. Yale madhara alifanyia Malala tunamwambia tumemsahau, but we shall not forget. Yale madhara alinifanyia tutasahau, tutamsamehe, but we shall not forget. Amefanyia madharau Wamalwa, alifanyia madharau Musalia, amefanyia madharau kila mtu. Wale ambao wanatembea na yeye tunawajua. Mtu kama Dr. Mukhisa Kituyi kutoka Bungoma, hata akisimama UMCA hawezi pita, hawezi. Na hao ndio watu ameshikana nao. Kwa hivyo ndugu zetu wa Kakamega tunawaambia sisi tumesign mkataba ya Kenya Kwanza. Mimi na ndugu yangu hapa Musalia tuko na 30% ya serikali inayokuja. Manake katika cabinet ya 22 tuko na 6. Ma PS wakiwa 60 tuko na 20. Mabalozi wakiwa 100 tuko na 30. Wakichukua kwenda kwa majeshi 30%, wakichukua polisi 30%, wakichukua walimu 30%, wakichukua madaktari 30%. Kila kitu tutaleta kwenu. Musalia na mimi tuko tayari kuendelea kuwahudumia vile tunahudumia. We are fighting for you, my brothers and sisters. We are fighting for you so that you can also be people who can turn from disgrace to amazing grace. We are fighting for you ili pia mjivunie kuwa Wakenya badala ya kuvumilia kuwa Wakenya. Hiyo ndio tofauti tunataka kuleta. Kwa hivyo tunawaomba watu wa Kakamega, kura ya ugavana mpigie huyu kijana wetu Mheshimiwa Cleophas Malala. Wangapi mnasema mtapigia Malala kura? Kura ya seneta. Mimi nimetembea na Khalwale muda mrefu, ni mtu ana ujasiri wa kutosha, mtu haogopi. Mtampa useneta wa Kakamega? Lakini hii yote italeta manufaa kama tuna control serikali ya nchi. Hapa mashinani tunaleta only 20% ya resources, 80% iko Nairobi, yenye sisi tutakaa tusukume. Tumesema barabara zetu lazima for the first term tujenge barabara kilomita 1000 hapa Western. Barabara kama hii ya Lurambi imekwama, tutaimaliza. Barabara zingine zote governors wataketi watuambie, ili tulete pesa kutoka Nairobi. Kwa hivyo bandu befwe, we mean well for you. We are your brothers, we are your fathers, we are your leaders, and we want to lead you to prosperity. Hatuwezi kuwapeleka kwa shimo. Tunawaomba msimame na sisi, tunaomba tupige kura kwa debe moja. Enywe bandu basomanyile norera omukhasi okona naye kumwaka safucha ta, kumwaka kundi safucha ta, kumwaka kundi safucha ta. Okhola oriena? Okhola oriena? Ye, okhafuchanga oyo tefe khwalekhana naye khwaambali nende ofucha mala khuche khurere mabadiliko. Kwa hivyo kura ya urais tunawaomba mpigie William Samoei Ruto. Wangapi mnasema kura itakuwa ya hasla? Nikimalizia, nataka kuomba Wakenya, nchi yetu isitekwe nyara na familia tatu peke yake. Nyinyi mnajua hizo familia, kila wakati familia hii, familia hii, familia hii. Akisimama baba yangu alikuwa, baba yangu alikuwa, baba yangu ndiye, baba yangu ndiye. Hata wewe mlala hoi una baba. Hata wewe baba yako hajulikani, lakini ni baba. Hata wewe una haki ya kupanda uongeze nchi hii. Na hii ndio mabadiliko tunataka kuwaletea. Sio watu watatu wanaketi wanacheka vile baba zao walikuwa wanapanda ndege 1960 kwenda Ulaya. Tunataka kuleta hiyo mabadiliko, na mabadiliko ni sasa. Kama si sasa, ni sasa hivi. Tutatembea pamoja. Wapi kura ya hasla tuone? Murio munoko mulakenda nafwe. Khwaluwilile khuchila bandu kamechi, khwaluwilile khurenya chikhu, Khwaluwile khufuka, khwaluwile khura khumesa, oli khura khumesa nebaloma bali kho mururenje efwe khulie mulayukha musinge bindu. Kanyalikhana murio munoko.
Haya, sasa tunakaribia mwisho wa upande wetu, alafu turudishie Governor Cleo. Lakini najua nataka Musundi akuje hapa, ama yuko wapi? Haya, we tulia hapo, na ninataka kwa niaba ya wajumbe, nataka Profesa Kainga naye apande.